Mtaa duni wa Kibra umesheheni mabanda ya mabati yenye paa zilizochakaa na hewa inayoghasi. Kumekuwa na juhudi tofauti za kubadili taswira ya maisha ya hapa, lakini kuna changamoto nyingi. Vijana wanazurura mitaani kutokana na ukosefu wa ajira, huku baadhi wakilazimika kutafuta njia mbadala za kupambana na uchochole. Douglas ni miongoni mwa vijana ambao wanaendelea kujizatiti kimaisha licha ya kudai kutelekezwa na wanasiasa katika eneo hili.
Ama MP wote, makansila wote tunawapigia kura, lakini hakuna kitu wanatusaidia nayo. Watakuja leo watupatie 50, watupatie 200, watupatie 500 na wapotee, unaona? Kesho kutwa wafikiri biashara yetu, wajui kaa tuko hapa.
Veronica ni miongoni mwa wafanyabiashara wanawake ambao wanadai hawajapokea msaada wowote.
Vile wanachaguliwa, wakifika kwa cheo hawakumbuki yale walikuwa wanaahidi wananchi. Kuna watu wanasema CDF inakuja itasaidia wamama wajane, ikikuja ikuje ifike kwa watu wale walikuwa wanahusika na hiyo pesa.
Kulingana nao, wamechoshwa na maneno bila vitendo.
Sasa si at least tunataka mtu akiingia pale anajua kuna mavijana mahali na wana hustle na wako na maproblem, unaona? Unaona sisi tunajinyima ndio at least tujiendeleshe.
Huku uchaguzi mdogo ukisubiriwa kwa hamu na ghamu, wengine washafanya uamuzi.
Mimi siwezi enda kupiga kura juu sina imani. Juu hata nikipiga kura sioni kitu inanisaidia. Unaona? Unaweza piga kura aje na kitu kisaidie, una sweat, wewe una sweat tu unajipatia haki yako. Si hatutaki kushikiwa samaki. Hebu tuoneshe venye tutakuwa tunashika samaki, venye tutakuwa tunashika samaki.
Uchaguzi utakuwa tarehe 7 mwezi ujao. Fatma Bugu, NTV.
Naam, shukran sana Fatma Bugu. Bila shaka ni kauli hizo za wanakibra, bila shaka mengi yamejitokeza katika kauli hizo, na moja kwa moja tutakuja kwenu nyinyi wagombea, manake vyama vimekuja na sera na kauli mbiu nyingi sana katika siku zilizopita, kusema na kutenda, kazi iendelee na mengine mengi, lakini kama unavyosikia wakazi wenyewe wanasema wameambiwa maneno mengi, lakini watu wanapochaguliwa wanasahau kabisa ahadi walizotoa. Kama Ford Kenya na kama Butichi, wewe ukipata hiyo nafasi utahakikisha vipi kwamba kauli na ahadi ambazo unazitoa sasa hivi zinatekelezwa?
Asante sana. Nafikiri tungeanzia pale tulipoanza interview ndio tujieleze zile manifesto ambazo tuko nazo. Mwanzo mimi ni kijana ambaye nimekulia pale, nimezaliwa pale, na mimi leo kukaa hapa masomo ndio imefanya nimekaa hapa, kwamba pale Kibra kuna watoto ambao tunaweza washika mikono na upate kwamba tumewaendeleza kimasomo. Ken alianza vizuri sana na ameweka foundation, na hiyo foundation lazima tuwe na mtu ambaye anaweza endeleza. Kwa hivyo mimi ningependa kando na ile mpango ambaye alikuwa ameweka ya kusomesha watoto katika secondary na bursaries, sisi kama wana Kibra tuwe na foundation. Hii foundation tuite marafiki zetu, wafadhili, serikali na kila mtu, tutengeze foundation ambayo tutaona kwamba watoto wengi wataenda katika technical schools, wataenda katika universities na colleges. Hiyo ndio missing link ambayo tuko naye Kibra, kwamba kuna watoto wengi sana ambao wamemaliza form 4, lakini baada ya form 4 hawana ambapo wanaenda, wanakaa pale, unapata wameanza kuozea pale Kibra, wanaingia katika mambo ya uhalifu. Kwa hivyo hilo ni jambo la kwanza, kwamba sisi pia tutatia mkazo sana katika masomo ya juu, kando na ile ambayo Ken alikuwa anafanya kwamba secondary alikuwa anasaidiana sana pale. Jambo la pili ni kuleta watu wa Kibra pamoja. Pale Kibra kumekuwa na, mimi nimeishi Kibra hii miaka yote, na pale Kibra kumekuwa na ile mambo ya ubaguzi katika maendeleo, kwamba licha kwamba maendeleo yako ambayo yanaendelea, utapata sehemu zingine zimeachwa nyuma sana kimasomo, kiinfrastructure, kimiundo msingi na mambo yale yote. Tungependa kuona kwamba pale Kibra kuna usawa. Tunapofanya hata kama mambo ni basari ya watoto, iwe kwamba kila jamii, kila mtu wa dini yote wapate nafasi ya kuwa served kama na MP wao. Jambo la tatu ni vijana wenzangu ambao wako pale. Kuna vijana wengi sana ambao wako mtaa ya Kibra ambao hawana mbele, hawana nyuma, hawana kazi. Na ukiangalia katika mipangilio ya serikali kuu, kuna zile miundo msingi ambazo serikali kuu inatakana isaidie hawa vijana. Inataka tu mbunge afuatilie, kwa sababu as an MP huo unakuwa kwamba wewe ni mwakilishi wa hawa watu, kuwafuatilia katika zile fedha za kuanzisha biashara, kuanzisha zile industries kidogo kidogo.
Kwa mfano ukienda side ya Eastlands, vijana wengi sana kule wako empowered katika miradi tofauti tofauti, lakini ukija katika mtaa wa Kibra hakuna miradi yoyote, lakini kila wakati kuna pesa ambazo zinatoka katika serikali kuu na hata wafadhili, na hizo pesa hazionekani zinafanya kazi gani. Kwa hivyo tungependa pia sekta ya vijana tuone kwamba tumewafungulia miradi pale wajiendeleze. Kwa mfano nilikuwa nauliza hapa Kibra, mbona tununue mikate kutoka Thika Road? Mbona sisi hatuwezi vijana kufungua bakery? Is only 300,000 na unafungua bakery. Kutengeneza sabuni, hizi vitu ukienda Eastland unapata wako na localized products within their area ambazo zinasaidia kuajiri vijana, na pia tunakuwa na circulation ya pesa katika huyo mji bila pesa kuenda katika hizi makampuni kubwa kubwa. Jambo la tatu, la nne ni kuzingatia kwamba pale Kibra kuna contracts mingi ambazo huwa zinapeanwa pale na county government na national government. Mimi ningetaka saizi mheshimiwa timu wako hapa amesema nataka ugavana. Sisi tungependa tunapochukua serikali ya Kibra tuongee na county government kwamba zile projects, for example sanitation, why should we have a multimillionaire billionaire kuja kufanya contracts za kuokota takataka Kibra? Lazima tuwe na stratified system ambazo ule contractor mkubwa tutampatia malengo yake. Kwa mfano, yeye kazi ni kuja kubeba takataka kutoka centralized place na kupeleka Dandora.
Tatizo hata si ahadi nyingi ambazo zinatolewa, manake tukianza kuangalia manifesto yako hapa tutamaliza kipindi hata kabla hatujasikiza wengine.
Naam. Naam.
Lakini swali kuu ni kwamba baada ya hayo, ukiwa utapata nafasi kama hiyo, utahakikisha vipi kwamba yale ambayo yanazungumzwa hapa na yale ambayo umezungumza kwa wakazi wa Kibra yanatekelezwa moja baada ya nyingine?
Ukiwa mbunge, nitapochaguliwa tarehe 7, nitakuwa nimepewa mandate na watu. Mwanzo kutengeneza sheria bungeni. Hiyo ni function ya MP. Pili ni kuwakilisha watu wako. Kuwakilisha watu wako katika miradi, katika kusource funds. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni kwamba mimi nitakuwa pale kama kiongozi wa watu. Kwa hivyo ninapopewa mamlaka kama member of parliament, hayo mambo yote tutayafanya. Kwa sababu
Kwa sababu wengi huwa wanasahau. Acha tumsikize editor, wewe haswa, manake inavyoonekana zaidi kilichojitokeza wazi zaidi katika kile ambacho Butichi anakishikilia kwa mikono miwili ni elimu ya juu zaidi kupita kiwango cha sekondari kwenda pengine katika university na colleges. Wewe nini hasa hallmark ya manifesto yako?
Mimi kwanza, watu wa Kibera wananitambua na wana hofu na mimi kwa sababu nimetenda nikiwa pale kwa kijiji, nikiwa msichana wa 18 years old na mpaka saa hii niko 31 years old. Nimekuwa nikifanya kazi na kina mama na vijana na nimekuwa nikiimplement ideologies kwanza, kwa sababu nilibelieve kuna kitu wanawake wako nayo na vijana wako nayo, na tukiweka chini inaleta sustainable development pale Kibera. Nilikuwa nafanya kazi Shofco, na pale Shofco niliacha vijana 60. Kuna wengine hata wako wameenda mpaka form 4 ama class 8. Na ile wakati nilikuwa pale, wakati niko manager kidogo, nikaambia management, kama ukweli tulikuja kubadilisha maisha ya wananchi, vijana wetu hawa hawajaenda shule, but I want you guys to employ them. Na mkiwaajiri hawa vijana pia watarudi nini shule na waende mpaka zaidi na wakuje wafanye nini na watekeleze hizo kila wa implement their dream kwa community. Na wacha nikuambie imefanyika Kibera leo hii. Hiyo Kibera pia nimejaribu nikapunguza mambo ya sexual and gender based violence, extrajudicial killings, na pia tu kupigania sauti ya wananchi, na si Kibera, Kenya as a whole. Uhuru Kenyatta alisign bill ya sanitary towel. Believe me, that was my thing. We fought for it with other women, na leo kila mwanamke katika hii nchi yetu mwenye ako primary school na secondary school under 18 wanapata sanitary towel.
Kwa hiyo wewe kimsingi mhimili mkubwa sana, pila kubwa sana katika kampeni yako, katika manifesto yako ni kuboresha maisha ya vijana na haswa wanawake.
Hiyo pia iko kwa jumla, lakini pia kila mtu wa community. Na kuja kwa manifesto yangu, lazima nikumbushe wananchi kazi nimefanya. Kwa wale wanijui, juu utajulikana Kibera mzima, lakini nimekuwa ndani ya Kibera, nimezaliwa Kisumu Ndogo Village na nimelelewa Kisumu Ndogo Village. Mimi niko na mambo mangapi? Manne tu. Ya kwanza, nashukuru pia Ken Okoth kwa kazi amefanya. He was an eye opener to some of us, na mtu kama mimi alinimenta na kajani na mimi. Ya kwanza, education ni important pale Kibera. Kitambo ungesikia researchers walikuwa nasema Kibera ni place watu wako illiterate, lakini saa hii hawasemi hivyo kwa sababu tulijikaza na tukaenda shule, ndio kwa maana tuko na engineer Butichi. Sisi wote tunaelekea kwa elimu, na kitu mimi naangalia kwa elimu, kwa zile kazi Ken Okoth alikuwa amefanya, naangalia gaps. Gap ya kwanza, persons with disability. Pale kwetu watoto wenye wako na ulemavu wamewachwa nyumba, they cannot attend these public schools because of poor infrastructure. Na mimi husikia vibaya sana. Na watoto Ni wamama wanawachunga na hao wamama wako overwhelmed. How as an incoming member of parliament, nikiingia pale kwa bungeni, niko sure hao watoto wataingia shule kwa kuimprovise all public schools in Kibera to fit every child in Kibra constituency. Hiyo ni ya kwanza. Number 2, shule zetu hazina library. Mimi nilisoma Kibra Primary and I was so plain na nilikuwa slow learner. Na naangalia wale watoto kama mimi, kama hawezi soma vitabu, hawezi pata access ya vitabu, mimi nita provide library functional, si library tu, watoto wasome vitabu na tukuze kipaji. Ya tatu, ICT. Watoto wetu lazima waanze kuconnect na outside world, waanze kuthink in a technical way. Unanielewa? Technology ndio sahi. Na mimi naangalia public school zetu hazina. Ken Okoth aliprovide, sijui kama walimu walichukua kompyuta, sijui pale zilienda, haziko Kibra constituency. Aya, kitu kingine naangalia ni mambo ya TVET. Vocational trainings ni lazima tuweke pale kwa constituency yetu, ndio wale vijana wamemaliza form 4 waweze kuanza kuangalia skills zao. Government does not employ people today. I'm telling you the truth, especially youth from our areas. Unaona?
Na pengine tu kwa haraka haraka, najua ni mengi unayo, lakini ukiwa kama mwanamke mmoja kati ya wagombea wachache wanawake katika kinyang'anyiro hicho, changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo kama mwanamke mgombea?
Si mengi, lakini sijauza sera. Changamoto ziko. Na sitaki kusikia wanawake waingie kwa siasa. Ukiingia kwa siasa lazima ukuwe mjasiri. Na hizi changamoto lazima ujue venye utazimanage. Kila siku mimi napata changamoto. Kwanza ni gender. Kwa sababu watu wanajiuliza, we ni mwanamke, kwa nini umeingia hapa? Wanaingilia mpaka relationship yako. Hawajui umesimama kama kiongozi. Nikiwa nimekaa kwa platform hivi na wanaume, utasikia most of the question yenye inanikujia, are you married? They don't ask men such question, lakini mimi wananiuliza. So changamoto ya kwanza ni wakati nasimama kama mwanamke, sisimami na familia yangu, nasimama kwa sababu niko na capability na naangalia future ya watu wetu. Changamoto ya pili tuliongelelea ni pesa. Mimi bado ukiangalia watu tuko nao kwa sahi kwa space ya siasa, wengi wameitwa kwa list ya corruption. Mimi sijaitwa kwa list ya corruption, which means sina pesa, juu sijaibia mtu. Unaona? Mimi ni ule mtu tu wa kawaida. Unaelewa? So hiyo pia ni changamoto. Lakini hata kama kuna issue ya pesa, kwa sababu mimi nilisema nikifanya kampeni yangu sitapea mtu hata shilingi 50. Nilivotia Ken Okoth, hakunipea kitu na nilitekeleza. So niko na hiyo stand. Nimekuwa nikivotia Raila kila siku na hajai nipea kitu. Na hata mimi nikasema nitauza sera yangu na nita make wananchi wa kwetu wa understand. Changamoto ya tatu, I'm doing voters education at the same time I'm campaigning because I want the people of Kibera to believe in transformational leadership and a servant leadership and a leadership which can bring development in Kibra constituency.
Kuna hizi taasisi ambazo zimepatiwa jukumu la kuangalia au kutoa elimu kwa jamii kwa ajili ya umuhimu wa kushiriki kupiga kura. Sasa mtazamaji mmoja hapo amesema kwamba yeye hata hatoshiriki kupiga kura, haoni haja ya kupiga kura. Unachukua initiative gani kuhakikisha kwamba mkazi kama huyo wa Kibra anaona umuhimu wa kupigia kura?
Sasa nikitoka hapa najua base ya huyo chali. Nimemwona. Kesho nitakupigia picha na nitakwambia kesho venye atasema. That person is going to vote. Kwa sababu zile shida zote amepata, hizo changamoto zote, nikiwa kwa the other side ndo nilikuwa na feel. Sijasimama kwa sababu niko na pesa. Nimesimama kwa sababu ya uchungu ya jamii yetu. Ile oppression kila siku jamii yetu inapitia. Wanatuita local community, wako na majina mingi, wanasema sisi hatuko worth. At the end of the day we vote. Na vote zetu zinahesabika, unanielewa? Ndio kwa maana nimesimama. Nimesimama kwa sababu zile shida. Na naelewa hizo shida, sitaki kuziongelelea. Na hizi shida wakinichagua mtu kama mimi, nitatekeleza pale ndani. So huyo kijana kesho napiga naye picha na and I'm record ata vote. He's going to vote and he's going to vote for me. I'm telling you the truth.
Asante. Kabla tu sijakuja kwako Press, maanake nafahamu kwamba Mheshimiwa Tim anafaa kuondoka mapema kidogo kabla ya kumaliza mjadala, lakini huu mjadala Mheshimiwa Tim ni ishara tosha kwamba jinsi mambo yalivyo katika eneo bunge la Kibra, kuna mambo mengi ambayo changamoto nyingi ambazo zinawakumba wakazi wa Kibra, na inavyoonekana kwamba ni changamoto ambazo ni za kipekee na za aina yake. Umezungumzia viongozi wa Nairobi, haswa wabunge ambao wapo katika Nairobi. Changamoto za Nairobi si sawa na changamoto za maeneo mengine mashinani. Kiujumla haswa, unaweza kusema kwamba tukija tarehe 7 wakati wa kupiga kura, wakazi wa Kibra wanatazamia nini kule mbele?
Na wakazi wa Kibra watatazamia ile mtu ambao atasimama na wao kwa mazuri na kwa mabaya, kwa dhiki na faraja. Unajua hapa Nairobi changamoto ziko very challenging ambazo ziko tofauti sana na zile za mashinani.
Kwa mfano, kuna mikasa ya moto hapa Nairobi inatokea tu, unaona tu nyumba za watu zimechomeka, biashara ya watu imeharibika, na mara nyingi CDF haisimamii hiyo. Lazima wewe utafute namna vile utafikia hawa watu uwasaidie warudi kazini. Kuna mambo ya ajira, kazi, vijana wanataka kazi. Alafu kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitaa ya mabanda kama Kibra, mambo ya umaskini, mambo ya magonjwa, mambo ya insecurity. Hizo vitu lazima udili nazo na unajua nani utaongea na yeye. Kwa mfano sisi wale ambao tuko katika vyama za upinzani kwa muda mrefu, hata ukienda kwa polisi hawatakusaidia. Wanakuangalia, wanakuambia sasa wewe unajua hapa lazima uongee na serikali, na yeye ndio, na serikali ni wao, uongee na serikali. Kitu ya tatu, mimi nikitembea katika hizi sehemu za mabanda hizi, unapata wasichana wadogo sana, wasichana wadogo sana wa miaka 10, 11, 12 wako na watoto, wako na watoto, mtoto na mtoto mwenzake amezaa. Kwa hizo changamoto ziko na mambo mengi tunataka kusaidia. Unaingia huko ndani uanze kuangalia jinsi utashirikiana na hao watu wenyewe wakupatie suluhisho, wewe usaidie kutoa hiyo mambo nje. Kwa hivyo ukiingia katika ile siasa ya Nairobi, lazima uelewe hiyo ya kwamba siasa ya Nairobi sio ya nyumbani, sio ya mashinani. Ndio naona mtu akitoka nje kama wenzetu wale wamekuja kukampeni hapa, kukambenia wenzetu na wametoka huko nyumbani, hawaelewi Nairobi inaenda namna gani. Ndio naona mtu anazunguka tu, anazunguka tu, wanapeleka watu sijui wapi, wanapeleka watu wapi, badala ya kukuja wakitembea Kibra wanapeleka watu kwa hoteli. Unajua ukitoa mtu Kibra alafu unampeleka 5 star hotel, unataka afanye nini siku moja? Si tunataka hiyo pesa, kama unataka upelekee watu, upelekee kwa kijiji, wakule huko nyumbani, kwa sababu utakuwa umemwezesha kuona kitu fulani. Pia atakuwa ameweza kuona ya kwamba fulani ananijali mpaka amekuja kwangu.
Kuna bila shaka umefanya kazi kwa karibu sana na Mheshimiwa marehemu Ken Okoth. Unadhani kati ya wagombea wote ambao wamejitokeza bila ya kuangalia hata chama chako, wapo watu ambao wanaweza ima kufikia au kupita kiwango chake cha utendaji?
Mimi na uhakika ya kwamba tutapata mtu ambaye ataendelesha hiyo kazi ya Ken. Aendeleshe, apitishe. Unajua wakikuja kwangu lazima usidishe vile mimi nimefanya. Na kama unakuja kujipima kwangu inamaanisha wewe uko chini. Lazima mtu mwenye ataingia asidishe hiyo kazi ya Ken. Na ile penye amefikisha, nataka kuona yule mbunge ataingia saa hii kazi yake ikuwe bora zaidi, aseme yes, vile nimesikia wenzangu hapo wakisema Mheshimiwa Ken alitenda, but mimi nataka kuenda 2 steps more, nataka kwenda mbele kuliko pale. Ndio utakuwa umesaidia zaidi, kwa sababu pengine Ken yeye alikuwa ameona ile kitu, alikuwa ameona na asimame nayo na ashike kabisa. Alikuwa ameona elimu ni kitu muhimu sana, hiyo ndio the only the agenda yenye anaweza tumia kufikia watu wengi. Na pengine mwingine amekuja ameona, ndio ameona elimu, but ameona kitu ingine pia ambayo anaweza kufanya ikafikia watu wengi. Kwa mfano kuempower vijana ama kuempower makina mama. Unajua ukiempower kina mama utakuwa umetoa jamii yote katika hali ya upweke. Mama wanaanza kujisimamia. Kama huko kwangu Westlands, mimi wamama niliwasimamia wakatoka, hata wale walikuwa wanauza vitu kama chang'aa nini waliacha. Sasa wanafanya mambo yao, mambo makubwa makubwa. Ile ukienda hapo wenyewe anakuambia hata siku hizi mzee nyumbani anizungumzie kwa makali, kwa sababu mama amejiwezesha.
Hata mimi natoa kitu.
Yes, kwa sababu wewe ukitoka kwa nyumba mama anakuambia mzee, najua nakaa na wenzako huko, hebu chukua hii kitu kidogo naenda, so utafurahi, mapenzi itazidi kwa nyumba.
Kwa hiyo zaidi ya elimu, manake inavyoonekana ni kwamba kila mgombea akisimama, hata wale wengine ambao hawakuweza kufika katika mjadala huu, kila mtu anazungumzia elimu elimu, lakini unahisi kwamba zaidi ya elimu kuna mambo mengine ambayo ni ya muhimu ndani ya Kibra.
Ndio, kuna elimu na kuna mambo mengine mengi, kwa sababu kuna wale pia kweli watoto wanataka kusoma, and the best way to empower a community is through education. Hiyo lazima, kama unataka kuwezesha jamii lazima uanze na elimu, lakini baada ya elimu pia kuna vitu zingine. Kuna watu wale wanataka empowerment, kama wale wafanyabiashara wadogo wanataka wakuwe na soko ambazo ziko na Siko na uhakika hiyo soko itakuwa hapo kesho. Unajua kuna wale wanyakuwa wa mashamba wanakuja leo soko iko, kesho soko kuna hoteli imejengwa. Kuna wengine wanakuja wanatumia vijana vibaya. Sisi tunataka hawa vijana pia waambiwe, wewe kama unaosha magari hapa, tumekuegezea mahali hapa sehemu utakuwa unaosha magari na nimekuletea machine ili uoshe magari mingi.
Vibaya.
Kuna wale vijana wa bodaboda waache kuendesha pikipiki za watu wengine, waanze kuendesha pikipiki zao. Kwa hivyo anatakiwa kila siku atakuwa na ajira yake, atakuwa amejiwezesha. So empowerment of youth, empowerment of women and the whole community is a very important thing.
Nataka ni muhimu sana. Nataka tusikie tu watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia mjadala wetu kutoka nyumbani. Ninaye Peter kutoka Kibra. Peter, ujambo?
Salama sana Bwana Salim.
Ndio, karibu sana kwenye mjadala.
Nashukuru, nataka kuchangia kwenye mada.
Karibu, endelea.
Swali yangu inaenda kwa Tim Wanyonyi. Wanyonyi anasema nataka ni mheshimiwa hapa Nairobi.
Ndio.
Iko hii maneno ya uchaguzi ya Kibra ya ODM eh? Kila wakati wanapokuwa wanatuelekeza wanatuambia watu ile ni kama ODM bedroom, ambapo unapoangalia wale wabunge wanapotoka pale Kibra kila wakati, ili wale watu waweze kupata ule candidate wanaweza kuwa wakitaka, ingekuwa ni bora watu wakipatiwa na fursa ya kuchagua, lakini ODM Kibra hawapatii wagombea wengine nafasi ya kuuza sera zao. So ile kila wakati inakuwa ni kama ni sehemu imeyotengwa ni ya ODM. Hata kukiwa na mwaniaji mwingine wa chama kingine akiwa na sera mzuri, hana fursa ya kuuza zile sera zake.
Shukran sana, asante sana Peter.
Kitu ingine,
Ndio.
ile kitu ingine mwisho nataka kusema ile kuhusu bado ODM, wanapotuelekeza kama tukisikiza Mheshimiwa Raila akisema, anasema zile makaratasi na manifesto ni takataka ama makaratasi na ndiye the leader of the party. Ni jambo la kusikitisha sana akisema ni takataka, ila hali pia ile BBI pia na sisi tunasema ni makaratasi, lakini sasa kusema venye yeye anasema. Shukrani.
Shukran sana Peter. Labda kabla ni kuja kwako nichukue simu nyingine. Ninaye John kutoka Kakamega. John, habari gani?
Halo.
Habari yako John?
Nzuri sana, na pia kutoka Kakamega County kwa Oparanya.
Karibu sana. Karibu sana kwenye NTV sasa.
Sasa I'm impressed with those people.
Ndio.
Especially Tim Wanyonyi anaongea vizuri. Vile tunataka ni mtu kusema anaenda kuendeleza miradi ya Ken Okoth. Lakini hao ambao wanataka kuanzisha miradi yao, I think they are misplaced.
Asante sana, bila shaka ni maoni yako. Asante sana John.
Kama huyo dada, halo.
Nakupata.
Kama huyo dada anatakiwa awe MCA.
Niliwaambia.
Asante, acha tuchukue simu nyingine. Naipata Edwin kutoka Thika. Edwin, habari gani?
Mzuri sana.
Ndio, karibu kwenye NTV sasa.
Yes, hapa mimi ningependa kusema hivi. Hao viongozi ama hao watafutaji kura wametuzoea sana, hasa kwa njia mbalimbali. Mtu akikuja hasa kutafuta kura zake, ana ulimi tamu sana ya kutuvutia, eh? Ana ulimi, anakuja na sweet talk, anakuja kutuvutia tu sana sana. Alafu akishapata kura ama akishapata hiyo nafasi, huyu mtu hautaimuona. Atakuwa akipita kule mbali, hata akipita kwa barabara, shimo ikiwa mashimo zikiwa kwa barabara, ajui shimo hii njia iko na shimo ama haina shimo. Ama shida ikiwa mahali pale kama Kibra, inafaa kuja atembee kila mahali ajue shida ni gani, hapa mnapitia nini na nini. Lakini akishapata hawezi muona tena hapo hivyo, tafuta amepata.
Anapotea. Bila shaka wamekusikia wagombeaji hapa studio. Asante sana Edwin, shukran sana. Nipate simu nyingine ya mwisho kutoka Eldoret. Hello.
Buhaya kutoka Eldoret.
Karibu sana bwana.
Kwanza kabisa mimi namshukuru sana vile mnaendeleza hiyo mjadala ni mzuri.
Asante.
Pili nikuje kwa Tim Wanyonyi, ameongea vizuri sana na kama angelikuwa kiongozi wa pale juu na vile anasema anataka ugavana na napenda awe na moyo kama huo, hivyo ndio kiongozi anaongea. Lakini Kiongozi wa party leader yake anaongea si vizuri sana, kwa sababu watu wakikuwa kwa uchaguzi kama hiyo namna hii, ongea vile naibu wa rais anaongea na vile kama Tim Wanyonyi anaongea, kama huyo wa Ford Kenya vile anaongea, muwe na umoja ya kusema namna hii, mwenye ataingia kwa debe hii, mwenye atakuwa mshindi ndio tutaungana naye tulete maendeleo. Hapana kusema ati fulani ni bure, ati fulani hawezi kuongoza au fulani ametoka nje. Wache wenyeji wa Kibera wenyewe wachague ni nani aliyo atawafaa. Huyo Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa kwa hiyo kiketi muda mrefu sana, na hata Kibera yenyewe imechafuka, iko ubaya na niko town ya katikati ya Nairobi.
Shukran sana.
Hakuna kitu amewafanyia.
Asante, shukran sana. Bila shaka tumesikia maoni yako.
Sasa
Shukran sana Mheshimiwa Tim, maswali ni mengi sana. Labda tuangalie hilo swala la intimidation, maanake limejitokeza sana kwamba pamoja na sera nzuri ambazo mnauza kama chama, lakini inaonekana wazi kwamba hamwapatii wagombea wengine nafasi kama ODM, mnavuruga na kama mna intimidate watu kule chini.
Nafikiria ingekuwa ya kwamba ODM hawapatii wengine nafasi, hatungekuwa na wagombezi wengine katika Kibra. Ni vile tu ODM iko na wafuasi wengi kuliko vyama zingine, ndio inaonekana ya kwamba maybe watu na watu wanakuwa intimidated. Kitu ya pili, kuna wagombezi wa uchaguzi huu mdogo ambayo election ilipita walikuwa ndani ya ODM, hata walisimama katika chama cha ODM, na wao wale wagombea uchaguzi wanatafuta kura katika wale wafuasi wa ODM, wameconvert wengine. Unaona? Sasa kuna watu wanaona ya kwamba huyu jamaa anajua siri zetu, huyu jamaa anataka kuchokoza sisi, huyu jamaa anataka kufanya hivi hivi, na hiyo ndio pengine naleta ile unajua hiyo msukumo. Lakini kuna kitu ingine pia, unajua violence is not a preserve of one person ama one party. Violence inaweza tokea popote. Unaona? Kuna ile juzi kina watu wa Jubilee Mariga walipikwa mawe na vijana, tukauliza wakaenda kufile ile complaint, lakini tukaenda kuuliza wanasema goons wa ODM. Who are goons wa ODM? Hakuna watu wenye ako na kibali anaitwa goons wa ODM. Wanaweza kuwa goons wa anybody. Unaona? Na vile dadangu alisema hapa, kuna watu wengine wengi wamekuja Kibra lakini si wana Kibra. Kuna watu wanatoka nje wanaingia Kibra kusababisha ile ghasia, alafu wanaenda na watu wa Kibra wenyewe wako. Na sisi, mimi katika ODM sisi tunalaani any form of violence against anybody.
Watu pia wamemkosoa kiongozi wa chama chako Mheshimiwa Raila Odinga kwa kile ambacho kinaonekana kama ni kuwabeza na kuwadunisha wagombea wengine na kutumia maneno pengine ambayo yanahisika kwamba ni ya kudunisha wengine.
Unajua, kama ukisikiza Mheshimiwa Raila vizuri, yeye anapenda kuongea kwa mafumbo. Kwa hivyo usipoelewa vile mafumbo zake vile anastatua, unaweza fikiria pengine anakejeli mtu fulani ama anazungumza akidunisha mtu, lakini yeye anapenda kuongea vitu kwa mafumbo. Kwa hivyo kama huwezi elewa kwa undani ya hiyo, unaweza kumlaumu ya kwamba alikuwa anadunisha mtu fulani, anaweza kufanya kitu fulani. Lakini kwanza from the very beginning, Mheshimiwa William Ruto alisema Kibra ni ya kila mtu, na anataka kuonyesha kwamba Raila wanaweza kumtoa Kibra. Unaona, ukikuja kwa nyumba yangu na kifua hivyo, hata mimi nitasimama kitete. Nitasema hata mimi ni mwanaume hapa, lazima nitachunga ngome yangu. But siwezi, I'll not use violence, I'll show you that niko na support. Na hiyo
Mheshimiwa, na pengine kwa kumalizia malizia, maana najua muda wako haunasi sana hapa na karibu tutuacha. Wananchi wa Kibra ambao wanakutazama kwa sasa hivi, umekuwa kama ni acting MP katika eneo lao kwa njia ya moja kwa moja na kwa njia isiyokuwa vile vile ya moja kwa moja, pengine wengi walikuwa hawalijui ile. Wanapokutazama sasa hivi, kauli yako ya mwisho kabla hawajakwenda katika masanduku ya kupiga kura, unawaambiaje katika kamera ile?
Mimi nataka kuambia wana Kibra, uchaguzi ni wenu. Sisi tunatoka nje, mimi sina kura ya Kibra. Wale viongozi wengi wamekuja kufanya kampeni Kibra, hawana kura ya Kibra. Nyinyi ndio mtapiga kura, nyinyi ndio mtaamua nani atakuwa kiongozi wenu tarehe 7. Sisi katika ODM tumesimamisha Imran Okoth, huyo ndio candidate yetu, tunataka mpikie kura. Na kuna wengine pia wana nafasi zao wanatafuta kura. Sisi tumeambia haki yao watafute kura kama watu wengine, lakini katika ODM tunajua sisi kiti ilikuwa yetu na tunataka kuhifadhi hiyo kitu, tumalize kazi ya Mheshimiwa Ken.
Shukran sana mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza unafungulia runinga yako na kujiunga nasi, unatazama NTV Sasa. Mjadala ni kuhusu uchaguzi mdogo wa Kibra. Sasa tupumue kidogo tupate mawili matatu kutokana na maandalizi ya mtihani wa KCPE katika eneo la Kisii. Tunajiunga na mwandishi wetu Janet, kama unanipata moja kwa moja, kazi kwako Janet, endelea.
Elimu ambapo wanafunzi wamejitayarisha ili kufanya mtihani. Mtihani huo unaanza hapo kesho. Kwa haraka nitaenda kuongea na mwalimu wao ambaye ataniambia matayarisho yao ili kufanya mtihani huo.
Naam, jina langu ni Mwinyi Magati Abel ambaye ni mwalimu wa darasa. Nashukuru kabisa kwa wale ambao wametusaidia, wametupa cheki kuanzia mwanzo wa mwaka hadi sasa hivi. Vile vile shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu, ametupa siha na afya njema kabisa. Nashukuru wanafunzi wameonyesha nidhamu ya hali ya juu, hawana kiwewe haswa wakati wanajiandaa kwa mtihani. Na wanafunzi wote nchini na washukuru na watakia muwe na nidhamu, muwe makini. Mtakapokalia karatasi hiyo msome kwa umakini, manake kila swali litakuwa linalenga sehemu yake. Mwisho kabisa, tuna hakika mwaka huu tutatoa alama ambazo zitakuwa za zikiwa chini kabisa alama 400. Kwa hivyo shukrani, wanafunzi wako tayari hapa tangia asubuhi, wamemaliza shughuli zao wakisubiri mtihani wao hapo kesho.
Shule yako ina wanafunzi wangapi ambao watakalia mtihani huu wa KCPE?
Wanafunzi ambao tumesajili sasa hivi ni wanafunzi 60 na wote wako tayari kwa huo mtihani.
Naam, nitaenda kuongea na wanafunzi wawili ambao watanieleza ni vipi wamejitayarisha ili kufanya mtihani huo.
Naam, naitwa Wilsha Okeri, shule ya msingi ya elimu. Tumejitayarisha ipasavyo kufanya mtihani wa KCPE. Tunaenda kupita kudra zetu ndogo ndogo, hujaza kibaba mwisho. Kwa wanafunzi wote, mtihani huu si tofauti na mtihani mwingine. Mtihani yote sawa, tutaenda kupita wote. Asante.
Asante sana. Na kuna mwingine hapa ataniambia jinsi amejitayarisha pia.
My name is Sharisa Otieno from Elimo Academy. From when we started this school, we have been so successful. Our aim as a class is to get a mean of 415 to get the best girl or boy, God willing. I would like to wish all the candidates out there a success. Yes.
Thank you, Sharisa. Ni kutoka kaunti ya Kisii ambapo katika shule hii wamesajili wanafunzi 60 ambao watakalia mtihani ambao utaanza kesho hadi siku ya Alhamisi. Kutoka kaunti ya Kisii ni Janet Nyamwamu.
Shukran sana, asante sana Janet kwa kuzungumza na wanafunzi, na bila shaka naendelea kukoteza tu kwamba hapa NTV tunawatakia wanafunzi wote wa darasa la 8 kila la heri na mafanikio katika mtihani wao wa KCPE ambao unaanza hapo kesho. Turudi hapa studioni na katika mjadala wetu tunaendelea kuzungumzia masuala ya Kibra. Vile vile mtazamaji unaweza kuzungumza nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kwenye Twitter na kwenye Instagram @SalimSwaleh001, @DoreenMajala, @NTVKenya, hashtag kama kawaida ni NTV Sasa. Profesa, Mheshimiwa Tim ameondoka, lakini alikuwa ameacha amezungumzia masuala mengi na wagombea ambao tunao hapa studio, editor pamoja na Butichi wamezungumzia changamoto ambazo wanazipitia na watazamaji ambao vile vile wamechangia. Kuna mmoja kutoka Thika, Edwin, anasema kwamba hawa wagombea wamekuwa wakiwabeba sana, kwa maana kwamba wamekuwa wakitoa kauli nyingi sana, wana maneno mazuri ya kumtoa nyoka pangoni na kumweka mpangoni na kisha kumrudisha pangoni, lakini hazitekelezeki hizi ahadi. Hilo unalizungumzia vipi?
Asante sana mwanzo Salim, nafikiri tatizo kubwa ni kwamba viongozi wanapoingia uongozini, wananchi huwa hawana nafasi ya kuwatia katika ratili ya kuweza kusema kwamba baada ya miaka 2 ama miaka 3 ama miaka 4 kiongozi huyu amefanya hivi, na hawana hatua ya kuchukua kwa urahisi ili kuweza kuhakikisha kwamba yule waliyemchagua amefanya kazi vizuri ama amefanya visivyo, isipokuwa afikie baada ya miaka 5 ili waweze kuchagua kiongozi mwingine. Kwa hivyo inakuwa ni matatizo kwamba kwa sababu kwa miaka mingi siasa, utamaduni wa siasa zetu umekuwa kwanza kabisa ukitawaliwa na nitalisisitiza hizi, umekuwa ukitawaliwa na masuala ya rasilimali, umekuwa ukitawaliwa na siasa za ukabila vile vile, umekuwa ukitawaliwa na mambo mengine ambayo si muhimu. Imekuwa ni matatizo, imekuwa ni tatizo kwamba viongozi wakati ambapo wamechaguliwa kuweza kuwaweka katika ratili baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu, inakuwa ni tatizo mpaka baada ya miaka 5 ndipo wanaweza kuingia ulingoni na kumchagua mtu mwingine.
Kulikuwa na mapendekezo ya sheria kuhusiana na jinsi ya kuwarudisha ama kuwafuta kazi wabunge au madiwani ambao hata magavana ambao wamekwenda kinyume na zile ahadi zao, kumrecall member of parliament au kama ni diwani. Hilo liliishilia ishilia vipi? Maanake lilikuwa gumzo tu.
Nafikiri lipo bado, lakini tatizo ni kwamba utawezaje kumuondoa ama kumrecall mbunge au kiongozi yoyote baada ya mwaka mzima au mwaka mmoja ama miaka miwili, kwa sababu tunajua kwamba hata miradi inapotekelezwa katika maeneo bunge na kwingineko huwa tunachukua tuseme miaka miwili ili tuweze kuanza kusema kwamba kiongozi fulani, mbunge Butichi ama mbunge Editor Ochieng amefanya haya na haya na haya. Atakueleza kwamba hela zenyewe zimefika juzi. Kwa hivyo ndio naanza kupangia mambo hayo ili uweze kuona mradi huu umekamilika ama ndio umeanza mradi. Lakini utakuta kwamba miradi ile inaweza kuanzishwa lakini ikachukua miaka 5 kabla ya kutekelezwa. Lakini katika maeneo mengine unaona kwamba baadhi ya viongozi wanafanya kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa ni tatizo kwamba ingawaje suala hilo lipo, inakuwa ni vigumu kwanza kusema baada ya mwaka mmoja ama miaka miwili kwamba mbunge huyu hajafanya kazi kama wananchi wa eneo lake wanavyotarajia. Kwa hiyo unakuta kwamba miaka miwili unusu, mitano ama mitatu imepita kabla ya watu kuanza kulalamika kwamba huyu kiongozi tuliyemchagua amefanya kazi ama hajafanya.
Hajafanya kazi.
Kwa hiyo baada ya muda kidogo unakuta kwamba miaka 5 imeisha, ndipo wana nafasi sasa nzuri ya kupiga kura. Na kumbuka utaratibu uliowekwa pia wa kumuita huyu nyumbani ama kumuondoa ni utaratibu ambao ni mrefu sana.
Mrefu, unachukua muda.
Kwa hiyo watu wanaona kwamba badala ya kuchukua muda, kupoteza muda bure, tusubiri labda baada ya miaka 5 ndipo tunaweza kuchagua yule ambaye atatufaa kulingana na matarajio yetu.
Naam, shukran sana. Acha nirudi kwa wagombea na tuangalie sasa pengine Butichi, IEBC. Mara nyingi jana nimekusikia ukisema kwamba IEBC ingilie kati wakati vurugu zilipotokea.
Naam.
Wewe kama mgombea una imani na tume ambayo itaongoza uchaguzi wa tarehe 7?
Kwa kiwango fulani tuko na imani kwa sababu tangu tuanze campaigns tumekuwa tukikuwa engaged na IEBC from time to time, wakituelezea mipango zao, na sisi tuna imani kwamba yale mambo ambayo wanatuelezea ni mambo ambayo watatekeleza upande wao. Lakini hapa tuko na jambo ambalo sasa liko baina ya wagombeaji kiti, na ningetaka kusisitiza kwamba pale Kibra wagombeaji wako 23, na katika ballot sijaona jina la Mheshimiwa Raila Odinga kwenye ballot, ama sijaona jina la Mheshimiwa William Ruto kwenye ballot. Kwa hivyo ili watu lazima waelewe kwamba tuko pale wagombeaji 23 na sisi wote tuko katika uwanja. Mambo mengi yametokea baina ya wagombeaji ambayo sisi kila wakati huwa tunaambia IEBC kwamba kuna jambo limetokea, kuna vurugu imetokea, lakini mpaka saa hizi hatujaona step ama hatujaona kwamba wakishughulikia hayo mambo. Ndio jana mimi nimesema kwamba lazima, kwa sababu hatutaki kura ikishapigwa tuanze kuwa na kesi. Haya ni mambo ambayo yanaweza suluhishwa kabla ya kura ya kupigwa, na sana sana tukiongelea jambo la violence, kwa sababu hii violence imeletwa dakika za mwisho ndio igandamize. Ni mpango ambao umeletwa kugandamiza wagombeaji wengine kwamba wasije wakatoka na kwenda kukampeni. Ndio tulikuwa tunaambia IEBC kwamba lazima wachukue steps hata bila sisi kuripoti, kwa sababu ni public institution na they can initiate their own investigations without even us making a complaint, kwamba lazima uwe na ushahidi, lazima ufanye hivi, lakini mambo ambayo yako katika public domain kwamba DPP, because DPP anasimamia maslaha ya umma, maslaha ya raia, kwamba akiona kuna jambo ambalo limefanyika hata bila kupewa ushahidi, yeye mwenyewe anaweza chukua step na kuanza kuinvestigate. Ndio tuwe na suluhu kabla tarehe 7. Hatutaki watu wetu, watu wa Kibra. Na jana vile mmesikia dadangu amesema, watu ambao walikuja Kibra katika rali zote mbili, rali ya Jubilee na rali ya ODM, hawako wakazi wa Kibra.
Tumeona siku mabasi na lori zikibeba watu kuja kujaza uwanja, na wale ambao wanaumia kutokana na ile violence ambayo inaletwa pale ni watu wenyeji wa Kibra, kwamba yule ambaye anakuja pale kuattend rally kutoka area nyingine hana interest, personal interest. Mimi niko na personal interest kwamba tukileta vurugu pale Kibra, watu wetu ambao wako pale, familia yangu, marafiki zangu watakuwa katika mahangaiko.
Matatizo ndio.
Yeah, lakini hawa watu ambao wanatoka nje wanabebwa na lori na basi na kuletwa pale hawana personal interest ama ile direct interest katika siasa za Kibra.
Asante sana. Editor, IEBC unaionaje? Una imani nayo?
To some extent tuko na imani nayo kwa sababu nataka kuanza juu hata mimi najua hii ni system, na kwanza Mariga kukua kwa system na tumemwona aliletwa kwa system, and me I doubted that na niliuliza a lot of question, but as an individual and as a small party na tunapigana na wale watu wakubwa ni ngumu sahi, and change is a process.
Kwa nini to some extent?
Na pia naangalia returning officer wetu pale Kibera amekuwa akitu engage on a daily basis. So kwa hiyo kutu engage, kuzungumza kama hii mambo ya kuchange venue, tulikaa tukazungumza sisi wote, si ndio Butichi?
Naam.
Tukasema kwa sababu watoto wetu wanafanya exams, tutatoa polling station ya Olympic Primary na tupeleke Ayani Primary.
Peleke Ayani, ndio.
So kwa hizo mazungumzo na pia kila siku anatu engage, niko na imani naye as an individual, as a returning officer of Kibra constituency. But IEBC bado nitazidi kudoubt until kuna zile vitu za nyumba, waoshe nyumba yao zile, from we saw it in 2017, they should wash their house, unaona, wachukue watu wazuri, wale watu wako na integrity wawekwe in place juu wako Kenya na wanatafuta kazi, waite interview watu wapate kazi ya IEBC, uchaguzi ikuwe mzuri.
Nini hasa hicho vitu vya nyumba ambavyo Butichi, kuna watu vyama tayari vimeanza kusema, tumeona chama cha ODM wakati fulani kikisema kwamba kuna mikakati ya kufanya uchakachuaji au wizi wa kura katika uchaguzi huo. Matamshi kama haya kama mgombea yanakutisha na kutia wasiwasi wewe?
Naam. Yametutisha na vile dadangu amesema, tulikuwa na mkutano wa mwisho wa IEBC wiki jana na hayo masuala yakaletwa kwamba kuna katika register, kwa sababu mtu anaweza kuwa mwerevu sana, kura ni 100,000, anatoa pale wapiga kuja kura 20,000, anaweka wengine 20 ambao watapigia candidate wao, na tukawaambia kwamba sisi tungetaka tuwe na register ile ambayo iko updated ya leo na ile register ya 2017, na wasilete ile 2017 ama because tuko nayo tayari, lakini tunataka watupatie ndio tuangalie ile yenye tuko nayo kwamba majina na mahali watu wanapiga kura ziko sambamba, kwamba hakuna kitu imebadilishwa. Ile inaitwa substitution, kubadilisha na kuweka ingine. Hilo ni jambo la kwanza ambalo lilikuwa linaleta vurugu sana. Lakini katika mambo ya kuiba kura, huu ni uchaguzi mdogo, na huu uchaguzi sisi wote, kando na ile uchaguzi ambayo inakuwa general election, mahali tuko na governor, president, MCA, woman rep, hizo zote na senator, kwamba kunakuwa na michanganyiko na watu wanapata nafasi ya kuiba kura. Hii kura inaenda kulindwa kutoka kwa nyumba, ipelekwe polling station, ipigwe polling station, iangaliwe imepiga, na pia itolewe pale ipelekwe tallying center. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na harakati kwamba pale atafanya ukarabati, nafikiri itakuwa ngumu sana, kwa sababu hapa sisi hata party leader wangu atakuwa returning officer katika station. Hawa bunge wetu ambao tuko nao katika chama yetu, ma MCAs, tutakuwa pale kwamba round hii hatuna a shortage of resources. We have enough resources to make sure that we protect our vote right from the house all the way to the polling station and from the polling station to the tallying center. Kwa hivyo kama kuna mtu ako na kwamba atafanya ukarabati hapa na pale, hapa haiko. Sisi wote tutakuwa pale kuangalia kwamba kura imehesabiwa vizuri na kura imekuwa protected. Kwa hivyo kama ni mambo ya kuiba, waibe kwa register, lakini register pia tuko nazo, tunaangalia tujue kwamba yule mtu ambaye alikuwa 2017 ndio huyu hapa ama alifariki. Kwa sababu we cannot have stagnant numbers from 2017 mpaka saizi. Kuna watu wamefariki, kuna wengine wameregister kidogo, lakini wanatuambia numbers zimebaki vile. Tungetaka tuone ile register ambayo washapeana ile mpya, tunataka tuchukue ile ya kitambo 2017 na tuende jina baada ya jina, jina baada ya jina. Naam.
Editor, uchaguzi mdogo wa Kibra tarehe 7 itakuwa ni katikati ya wiki. Ni siku za kufanya kazi. Hilo unaona kama litaathiri ile idadi ya watu watakaojitokeza kushiriki uchaguzi mdogo?
Nikiangalia trends za by election, hata kama ingekuwa siku ya weekend bado watu wangetokelezea, kwa sababu this is a by election, people feel like ni uchaguzi mdogo, so watu wengi hawatatokelezea, lakini kitu najua wanawake watapiga kura na wanawake ndio wako kwa community most of the time, so wataingia pale na wapige kura, so hatutakuwa na ile like 80% Sasa tutakuwa na like 40 to 50% turnout.
Na hilo litakuwa na athari gani? Kwa sababu kama una watu ambao ni asilimia 40 ya watu wamepiga kura, unadhani itakuwa ni sauti kamili ya watu wa Kibra?
Kupiga kura ni hiari ya mtu. Mtu akisema kama ule amesema pale, lakini nitamfuatilizia, akisema yeye atapiga kura pia ni sawa, na akisema nitaenda kupiga kura pia ni sawa. Kila mtu akona reason yake kwa nini hawa vote. Na nataka tu kukumbusha watu, voting is your voice, is your democratic voice. Ukiweka pale kura yako iko na sauti na iko na uzito sana. Hata mimi sitakuwa, lakini nitarudi Kenya tarehe 7 asubuhi na mapema ndo nipige hiyo kura.
Tukimalizia malizia tu Prof, manake naona muda umetuacha sana.
Mimi ningependa kusema kwamba kwanza kabisa kuwatakia kila laheri
Ndio.
Asante.
Engineer Butichi na dada yangu Editor Ochieng. Lakini ningependa kusema kwamba uchaguzi kwa kawaida wa Kenya wa uchaguzi mdogo huwa kama ambavyo umesema, wale ambao wanajitokeza kidogo huwa wa hali ya chini. Pili, ikiongeza kwamba wakati huu ni wakati wa siku ya kazi, itarudisha kidogo chini kiwango cha wale ambao watajitokeza. Lakini wale ambao watajitokeza kupiga kura siku hiyo, ninajua wana imani, ni wale wana Kibra ambao wanasema mimi lazima niamue mbunge wangu atakuwa fulani. Na hapo ndipo sasa tutapata tofauti kwamba masuala ya ndani ya Kibra ndiyo ambayo yatatia ari wale ambao watajitokeza, kwa sababu wanaona kwamba hata nikipoteza nusu siku afadhali nipige kura ili nimpigie huyu ambaye atanisaidia hivi na vile na vile kulingana na changamoto ambazo ninaona. No.
Asante sana. Kauli ya mwisho labda kumalizia Hamisi.
Kauli yangu ya mwisho ni kwamba kwa wanakibra wote, wacha tuwe na kura ya amani, na wale wengi ambao huwa wapigi kura kwa sababu moja ama nyingine, kwa sababu hawajaona mabadiliko, they have no hope in life. This is the time for them to come out and vote, kwamba lazima ile kura tarehe 7 iwe kwamba ni kura ambayo itawakilisha mahitaji yako, kwamba sisi wote tutokeze tupige kura, na wale ambao wanapanga mambo ya violence, tungetaka kuwaelezea kwamba watu wa Kibra wakati hii ni watu ambao wamependa maendeleo. Hatungependa tupoteze watu wetu kwa sababu ya siasa. Wale ambao wanapanga violence waachane nayo, na vijana wenzangu tuungane pamoja. Tuungane pamoja kwamba tuone hakuna mtu anatoka nje kuja kuleta machafuko ndani ya Kibra.
Shukran sana. Sekunde 30 kufunga.
Mimi naambia watu wa Kibra tarehe 7 ndio siku, mwezi wa 11 asubuhi na mapema, mbunge wenyu ni Editor Adhiambo Ochieng. Huyu tu ndio mtoto wenyu, mama wenyu mwenye anaweza leta mabadiliko pale Kibra, mabadiliko yenye kila mtu atafurahia. Nitajumuisha watu wote. Asanteni.
Shukran sana.